Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons utakaochezwa Ijumaa Disemba 30 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mkurugenzi wa Silent Ocean Salah Saidi Mohamed kupitia kwa meneja masoko wa Silent Ocean Mohamed Kamilagwa ameahidi kuwa ataipa Prisons kiasi cha shilingi milioni 30 kama itaifunga Simba katika mchezo huo, na sare ataipa shilingi milioni 10. Umekuwa ni mwendelezo wa Salah kuweka ahadi kwa Tanzania Prisons juu ya michezo mbalimbali ambayo wameendelea kucheza katika siku za hivi karibuni tangu walipoingia kuwa wadhamini kunako klabu ya Tanzania Prisons. Itakumbukwa katika mchezo dhidi ya Yanga waliahidiwa shilingi milioni 20 na sare ni milioni 10, mchezo uliotamatika kwa ushindi wa bao 1-0, bao la jioni kabisa kupitia Faisal Salum ambaye kwa sasa anahusishwa kuondoka katika klabu ya Yanga. Mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwelikweli, na Tanzania Prisons wamekuwa na mechi bora sana hususan wanapocheza na hivi vilabu vikubwa na kuvionyesha ushindani wa hali ya juu. Sasa siku ya Ijumaa wataumana na Simba katika dimba la Mkapa, na tayari imewekwa mezani milioni 30 kama wakiibuka na matokeo ya ushindi, na ikitokea sare basi ni milioni 10. Na Simba wanaingia katika mchezo huo wakihitaji kusogeza alama, kupunguza ule wigo wa alama baina yao na Young Africans ambao tayari umeonekana kuanza kutaradadi kulingana na Azam FC kukubali kipigo cha bao 3-2, matokeo ambayo yamewafanya Yanga waendelee kusogea juu zaidi na kujihakikishia uongozi kwa usalama mkubwa na kuwaweka Azam mbali na zile mbio za ubingwa, ikiwa kwa sasa Azam yuko nyuma takriban alama 10. Kwa hiyo wamejiweka mbali na mbio zile za ubingwa kama namna ambavyo kocha wa Azam FC alizungumza. Na mchezo huo kwa upande wa Simba una maana kubwa kwao pale watakapohitaji kupata matokeo, kwa sababu kesho yake kwa maana tarehe 31 Yanga atakuwa dimbani Manungu dhidi ya Mtibwa. Ikitokea matokeo tofauti na ushindi wa upande wa Simba, maana yake Yanga wataingia katika mchezo wakiwa na hali ya kujiamini zaidi na wakihitaji kupata matokeo ili kuongeza wigo wa alama. Na kwa sasa hivi tayari mzunguko wa pili umeanza na timu zimeendelea kutoa vipigo, na Yanga tayari wameshuka dimbani mara 18 wakisalia na michezo 12, kadhalika na Simba pia wakiwa katika mustakabali wa namna hiyo. Je, Simba atafanikiwa ama Tanzania Prisons wanaweza wakawa miamba kama namna ambavyo wamekuwa kwenye mechi zingine tofauti na ilivyotokea dhidi ya Yanga? Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.